Bana, mimi nimefika hapa mapema kweli kweli leo hii kabla hata ya mageti kufunguliwa. Nimeona jezi nyingi sana za mashabiki wa Simba. Hii ndo jezi ya kwanza ya Azam FC naiona. Shida nini watu wa Azam FC mko wachache leo hii?
Ni uoga kidogo.
Eh?
Uoga kidogo ya.
Kumbe mnaogopa Simba?
Performance yao ipo juu kidogo kuliko sisi.
Mbona kama umejaa upepo mapema sana?
Kama mshabiki lazima najiamini. Ila sio kila mshabiki ipo kama mimi. Kuna wengine wanashindwa kujiamini. Ila mimi nimejiamini na timu yangu. Timu yangu ni bora, bidhaa bora. Ndio hicho.
Na wewe ni shabiki kindakindaki wa Azam FC,
Ndaki wa Azam FC tokea 2008 ilivyopanda mpaka, sio mkopo, sio mchongo.
sio wa mkopo. Sio kama umetoka upande kule umebadilisha jezi
Wala tokea 2008
huko Azam.
nipo Azam. Bingwa wa ligi nipo, unaelewa. Bingwa wa Kagame nipo, Mapinduzi nipo, ndio hivyo. Kuna la zaidi.
Na kwa namna ambavyo umesema mnawahofia lakini sio sana, kidogo. Unadhani mchezo utakwenda kuwa wa namna gani ukilinganisha na performance za mchezo ya mwisho za timu hizi zote mbili?
Mchezo utakuwa nguvu kidogo, kwa sababu kila mmoja point 3 ni muhimu kwake. Na maana mchezo utakuwa ni mzito kidogo. Na kila mmoja hii ni game yake mwenyewe ya kujionyesha katika kioo. Hii ni game ambayo inatazamwa na Watanzania wote. Kwa vile lazima nawe ujitume unapewa nafasi. Ndio hivyo.
Na unaitabiria chama lako la Azam FC leo hii linaweza kwenda kuibuka na alama tatu hapa
Ushindi wa Simba ni slow.
leo? Acha bwana.
Ushindi wa Simba ni slow.
Yaani wakimbizana watakavyokimbizana,
Ushindi wa Simba ni slow.
wacheze watakavyocheza,
Watakavyocheza waongezeke na refa wao, ushindi wa Simba ni slow.
wakipata suluhu washangilie.
Yeah, ndio wameshinda.
Lakini alama tatu za Azam,
Zipo kama kawaida. Tunashinda sisi.
kikipi kinakupa jeuri ya kuzungumza kwamba ushindi wa Simba ambao wanabidi kuushangilia leo hii ni suluhu? Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kuzungumza hii?
Tunajiamini na big match. Tunajiamini na big match. Hatujai kuogopa big match sisi. Yeah.
Hebu tuelezee nyota ambao unajivunia nao ndani ya klabu ya Azam FC.
Jibril Sillah, Feisal Salum.
Jibril Sillah kwa sababu alimfunga
Wewe mwenyewe ushamjua. Feitoto unamjua kaida yake. Hao ni watu ambao kwa na imani wawachunge sana. Sopo wamerudi. Wajiandae kidogo. Wataingia hata kama kipindi cha pili.
na ili la kufananishwa na nzi Azam FC, tena nzi wa chooni,
Ni jeuri za soka. Jeuri za soka ndio zinavyokuwa siku zote. Ukishakuwa na jeuri ya soka unaongea chochote unachojisikia wewe. Hiyo ndio ninavyojua mimi.
na unatamani kuiona
Kwa sababu leo hapa hawezi kucheza na nzi. Wanaweza kucheza na nzi? Wakifungwa atasemaje? Tumefungwa na nzi, tumefungwa na Azam. Ha? Kwenye bango pale lipo wameandika nzi au wameandika Azam? Basi yani maneno tu ya kawaida tu.
Na wewe kama shabiki kindakindaki wa Azam FC wala haikuumizi.
Yaani mimi hainiumi kwa sababu najua ni maneno ya kawaida tu. Kesho ataongea hivi, kesho ataongea hivi. Na la zaidi.
Unatamani kuona siku moja mara baada ya Azam FC kuchukua ubingwa kwa misimu mingi iliyopita, kuiona ikichukua tena ubingwa ili kufuta pengine haya mengi yanayozungumzwa kwa timu yako ya Azam FC
Tunatamani, hakuna hata mshabiki mmoja amekuwa atamani timu yake kufanya vizuri. Ila kiu yetu hasa ni mashindano ya kimataifa. Kwa sababu haya hapo ndani yote tushachukua. Kama ni ligi tumechukua, Kagame tumechukua. Ina maana kila kombe alochukua wao na sisi tumechukua. Hawana kombe lolote ambalo wamebeba wao, sisi hatuna. Shida yetu ni huko juu.
kwenye ligi hapa.
Kwenye ligi ya kila walichobeba na sisi tumebeba.
Lakini mara ngapi
Mara moja.
hiyo inatosha?
Jiulize nani miaka mingapi? Nani miaka mingapi? Naona miaka mingapi? Si karne. Si ndo kwanza na miaka 10 na kadhaa tu. Unaelewa?
Kwa hiyo focus kubwa ambao natamani kuona ni kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa, hii michuano ya ndani kila alichobeba Simba Yanga na sisi tumebeba.
Sasa mimi nimependa unaongea kwa kujiamini sana.
Asante sana. Unaweza kuniruhusu?
Hapana, bado mengi ya kuzungumza. Wazungumza na mashabiki wa Azam FC ambao pengine hawana mpango wa kufika leo hii uwanjani. Kwa uchache ambao mimi tu tafiti ndogo ambayo nimeifanya ni kwamba mpaka hivi sasa pengine nimeona jezi nyingi za Simba kuliko mashabiki wa Azam.
Mimi nacho wahusia tu mashabiki wenzangu wa Azam FC walipo popote, kwanza wajiamini. Wasishtuke sijui nani nani, wajiamini popote walipo. Haya ambao anaangalia kwenye TV, hata kuja uwanjani avae jezi yake fresh kabisa. Matumaini hapo. Ushindi wa Simba ni suluhu. Ndio hilo.
Natamani uniwekee prediction ama matarajio ya kikosi ambacho natamani kianze chini ya mwalimu Rachid Taoussi.
Kwa masuala ya kikosi, big match haitarajii kikosi maalum. Unamfikiria wewe sio unamkuta.
Ile ndo kwamba usiyemtarajia anaanza na anakiwasha.
Kwa sababu leo unaweza kukuta Saaduni yupo nje ameanza Sopo. Unaelewa? Unaweza kukuta ameanza Diallo. Mwenyewe mnapata mbavu. Mbavu nene.
Alasane.
Babu unaweza kaanza yeye mechi kama leo na akakiwasha akaweka.
Unaweza kumsema Fei la Fei asianze.
Fei lazima wewe. Sasa Fei sana kocha.
Yaani Fei wengine wakosekane lakini
Fei lazima first 11 ni baba. Huwezi kupanga kikosi kabla, yaani unapoanza kikosi unaanza na Fei. Wengine wanafuata.
sasa nimependa jezi ya Azam afu kuna scarf ya Tanzania. Hiyo inamaanisha
Yeah. Mzalendo.
mashabiki wa Azam wazalendo sana.
Wazalendo sana. Na ndio maana walitaka kutupeleka KMC, tumekubali, tuliweka taifa tumekubali kwa sababu wazalendo wa soka.
Hamjasema ile oh
Sijui nini, hapana. Tunajiamini na hilo.
Yes, mmoja tu mmekubali.
Tumekubali kwa sababu uwanjani nao tuna historia nao na sisi. Shia kumlaza mtu tatu hapa.
Akiwa yeye ndo
Huyo mwingine huyo yupo anajijua. Shakula tatu na hata yeye mwenyewe huyo ashakula mbili hapa tukiwa pungufu.
Afu kuna huu maneno ya hivi sasa kwamba Azam FC na Simba ni familia.
Ni nje ya uwanja, sio kiwanjani. Anasema ni familia, labda nje ya uwanja pengine amewaona anapiga story, lakini sio kiwanjani. Kiwanjani hamna familia, mpira ukianza umeanza. Wewe ndio unalijua hilo.
Sawa, timu bora.
Azam FC visa bora.
Umesema unaitwa bwana nani? Bwana nani?
Haji Saidi.
Hadi umetisha.
Haji Saidi.
Tukutane baada ya mechi.
Asante. Asante sana. Patikana Kigamboni, Dar es Salaam.